Kama dazi kama kazi, mimi ni Jackson Jambele Bizman, inakuwa imekaa kijanja kabisa. Hii hapa inaitwa Bina TV, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile story mob ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Na leo tumestep in kwa Mnyamwenga Lukatex ama Lukamba Official, moja kati ya mshikaji ambaye aliweza kupata umaarufu mkubwa zaidi, na kubwa zaidi ambalo liliweza kumpa umaarufu ni pale ambapo Mnyamwenga alikuwa official videographer wa msanii Diamond Platnumz. Lakini mambo yaliweza kutokea mambo mengi katikati hapa, na tukaona bwana Lukamba akaweza kutoka rasmi kufanya kazi kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini story kitaa, wengi wanadai kwamba jamaa mambo ya kimahusiano ndio kitu ambacho kilikuwa kinampoteza, lakini kuna washikaji anakuambia kwamba jamaa amejisahau, pombe nyingi, anasahau mpaka kazi ambayo imeweza kumpeleka WCB Wasafi. Kuna watu wanasema kwamba alipewa onyo, ba finally Diamond Platnumz akafikia stage kuweza kumtimua rasmi na kuajiri videographer mwingine kupitia lebo ya WCB Wasafi, mshikaji ambaye atakuwa anampiga picha. Sasa story kubwa ambayo inamuhusu Lukamba ni kuhusiana na New Couple in Town bana. Kuna picha ambazo zina trend zikimuonesha Lukamba akiwa katika picha za kimahusiano ama kimaaba na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Munira Pendeza. Sasa huyu Munira Pendeza ni msanii lakini pia ni mwigizaji, lakini pia anapatikana kupitia maigizo kupitia DSTV Maisha. Sasa ni moja kati ya picha ambazo zina trend sana zikimuonesha Lukamba akiwa na Munira Pendeza. Yo man, sasa watu wakaunganisha doti bwana, kwambia kwamba inawezekana hii ni new couple in town, kwa sababu wengi wanamfahamu Lukamba ni mtu ambaye mwepesi sana katika kustep in kupitia upande wa kimahusiano. Lakini jambo kubwa ambalo Lukamba this time ana trend nalo ni kuhusiana na jamaa kupenda kuwa kibenteni, yani ni mshikaji ambaye anapenda kulelewa, na hii ilivuma baada ya Mange Kimambi kuweza kuwasanua watu kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba Lukamba bwana toka ameanza kuachwa na Cecy amekuwa ni mtu ambaye eleweki for this time, ni mtu ambaye akijaribu kufanya mbanga ziendi, na hii ni kwa sababu Lukamba alikuwa anazoea kupewa pesa na mwadada Cecy, yani shoti alikuwa ni kibenteni wa Cecy. Asa ni maneno ya Mange Kimambi, socialist, mwadada ambaye anaandika sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Lukamba alikuja kumjibu bwana, kumwambia kwamba bana, kama unamwonea wivu kuingia katika mamitikasi mambanga kama hapo, na yeye Mange Kimambi anaweza kumfanya Lukamba Lukatex kuwa kibenteni wake. Kwa Lukamba yeye yupo tayari kabisa. Bana, kwa ile hapa Lukamba kuingia katika mahusiano na mwanadada Munira Pendeza, wengi wametafsiri kwamba inawezekana bwana ni mwendelezo wa Lukamba kutaka mtelezo ama ganda la ndizi, kwa sababu ukija kupitia profile ya Munira Pendeza utakutana na mwanadada fulani hivi ambaye anajimudu, lakini pia ni mwanadada ambaye anamiliki makampuni ambayo yanamuingizia kipato by the way. Yani hapo ukitazama kupitia bio ya Munira Pendeza utakutana na Pendeza Hair Style. Yani hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya nywele kwa watoto wa kike, lakini pia hapa ni CEO wa Baddest Gang. Yo man, utakutana ni mwanadada fulani hivi ambaye anajihusisha sana katika zile mbanga ama mitikasi za kijasiriamali. That's why inawezekana easy sana kwa Lukamba kuweza kukubali kuingia naye katika mahusiano. And this time inafahamika kupitia mitandao ya kijamii kwamba Lukamba bwana inawezekana bwana amekwenda kuteleza kwa Munira Pendeza ili mradi tu aweze kuishi vizuri sana town. E bwana, una lipi la kuweza kuchangia kuhusiana na ile hapa la Lukamba kudaiwa kwamba ni jamaa ambaye anapenda mtelezo, ni jamaa ambaye anapenda kuwa kibenteni, lakini ni jamaa ambaye anapenda kulelewa? Una lipi la kuchangia according to Mange Kimambi, lakini pia kwa mashabiki ambao wanafuatilia mahusiano ya Lukamba by the way. So wengi wanarudi nyuma sana kwa mahusiano kati ya Lukamba na Cecy. Wengi wanadhani kwamba mbona kama alikopo wendani hawa.
Ama mnyama Yanga ameweza kufuata pesa za Cecy ambaye anaonekana ni mtu fulani hivi ambaye kipesa uko vizuri, ukifuatilia pia kupitia ukurasa wake wa Instagram way ambavyo anauendesha ni mtu fulani hivi wa bata any days any time. E bana, kwa lolote, kwa vile ambavyo ungependa kuchangia kupitia BinaTv, dropping your comments zenu garabaki ya hii kwa ajili ya kusoma yale ambayo umeweza kutuandikia. Goba the name Jackson Jabele Bizmani, na kwa imekaa safi kabisa.